Msifu Yesu Kristo. Mwashamu Baba Askofu Romanus Mihali, nanyi wapendwa nyote kabisa, nipende kuungana nanyi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii njema ya furaha kubwa, nikiwashukuru ninyi nyote kwa namna ya pekee. Niwashukuru wazazi, hata kama nikisha kuwashukuru kwa kuwapatia mkono mlipotukabidhi watoto wenu, narudia tena asanteni sana kwa malezi mazuri na kwa kutupatia watoto wenu wawe wahudumu ndani ya kanisa, na kama mlivyoahidi ninyi wenyewe, basi endeleeni kuwaombea hawa ili watimize vema hayo walioyatamka mbele yetu na mbele yenu. Mambo mengine ninaomba nitakuwa nasisitiza tu kuhusiana na hija hasa ile ya jimbo kule Madibira. Tafadhali tujiandae kwa ajili ya kwenda huko, na ndio maana tumeona sherehe za kupalizwa kwake Mama Bikira Maria mbinguni ambaye ndiye msimamizi wa jimbo letu, tuziadhimishe maparokiani, na hasa tukizingatia pia tarehe 13 kuna tukio kama hili kule Iringa. Baadhi ya mapadre na waamini walei na watawa watakuwa wanakwenda kushiriki kule. Kwa hivi tumeona ni busara kwamba mambo yasishonane mno, kwa sababu tarehe 8 tupo Ikwega kwa ajili ya kuhitimisha safari yetu ya daraja ya upadre kwa waliokuwa mashemasi wetu saba kama zilivyo idadi ya sakramenti saba. Kwa hiyo amebaki mmoja pale Ikwega tarehe 8, naye atawekewa mikono, na huyo kwa sababu maalum tumempa zawadi, atamwekea mikono Baba Askofu Romanus Mihali kwa sababu ni mdogo wake, kwa maana ni ya mzaliwa wa parokia hiyo ya Ikwega. Jambo la pili, tunazidi kusisitiziana na kuhimizana swala zima lile la kampeni yetu ya Somesha Mseminari Aje Akuhudumie. Kama ambavyo mnaweza kuwa mmeona, tuna jeshi kubwa la waseminari wakubwa. Naona wengine wamechomoka. Ehe, wengine wamechomoka kidogo, labda wameenda kwa ajili ya huduma, lakini tuna idadi kubwa. Idadi yao tukijumlisha na wale ambao hawajavaa kanzu bado wako 73. Ehe. Tunamshukuru Mungu kwamba kati ya hao wapo ambao tunasaidiwa, tunasomeshewa na majimbo rafiki ya Italia. Mmoja tunaye jimbo kuu la Catania kule Italia, Kipanda, sijui kama yuko hapa, ambaye kwa kweli baba yake alikuwa wa hapa, ingawa yeye sasa hivi ni parokia ya Sabasaba. Ehe, kule yuko yeye, lakini mmoja ni kutoka jimbo la Iringa, nadhani ni parokia ya Ulete. Halafu tunaye mmoja seminari ya jimbo kuu la kule Bologna, Katindasa, sijamwona, sijui kama yupo hapa. Ehe, yule pale. Ehe, nako kule yupo yeye wa jimbo la Mafinga, lakini yupo mwingine Fungo wa jimbo la Iringa. Lakini tunao wawili jimbo kuu la Agrigento, Josefu na Alestasius, wako wapi? Wamechomoka. Lakini hao wamekuja na mwenzao. Mmemwona mseminari Paulo yuko wapi? Naye amechomoka, amechoka. Wenzetu maadhimisho yanakuwa mafupi. Kwa hiyo hao wapo jimbo kuu la Agrigento. Kwa hiyo tunasaidiwa, tunalelewa, tunasomeshewa hao, lakini kundi kubwa zaidi tunalo hapa hapa Tanzania ambao tunapaswa kuwasomesha sisi wenyewe. Kwa hiyo ninaomba hizo bahasha ambazo zinaletwa kwenu na waheshimiwa maparoko, Mzipokee kwa furaha, kwa shangwe, kwa nderemo na vigeregere, na muweke chochote kuanzia shilingi 5,000 tafadhali uweke mle ili umsomeshe mseminari. Na waheshimiwa maparoko, mtaona kwenye idadi ile ambayo mlikuwa mmeitamka, mimi baada ya kusali nimewaongezea, baada ya kusali nimewaongezea idadi. Kwa hiyo nitaomba zote zitumike, na atakayefanya vizuri na kumaliza zile na kuomba nyingine walau 200, kitakachopatikana 30% tutamrudishia yeye kwa kumpongeza kwa kazi nzuri. Lakini naomba tafadhali hilo lifanyike vizuri. Jambo jingine, tunayo bahati, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ndani ya jimbo letu tuna shule kadhaa za msingi na sekondari. Tunaomba tuzitumie hizo, na namshukuru Mungu kwamba idadi hiyo ya shule inaongezeka. Pale Madibira tunajenga shule ya sekondari ambayo tunatumaini ndani ya mwaka huu au mwanzoni mwa mwakani iweze kukamilika. Lakini pale Mafinga Kinyanambo, masista wa Karmeli wanaanzisha shule ya sekondari ya wasichana. Tulikuwa nayo ile ya Betheli, sasa inaongezeka nyingine. Na nadhani maparoko mtakuwa mmepewa bahasha za maelezo yanayohusiana na hiyo shule. Naomba muitangaze nayo ili tuweze kuwalea watoto wetu katika mazingira ambayo yanawafanya wakue vema. Lakini naloendana na hilo, huku ninawashukuru sana kwa uwepo wenu viongozi wa serikali. Nimeambiwa kuna mwakilishi wa Mheshimiwa DC, yani mkuu wa wilaya, na mheshimiwa mwakilishi wa Mheshimiwa mkurugenzi wa halmashauri. Ninalo ombi kwenu. Wale wanafunzi ambao wanasoma kwenye shule za serikali za bweni, tufikiri na tuamini kwamba kati ya mahitaji yao lipo hitaji la maisha ya kiroho. Tusiwanyime kushiriki maisha ya kiroho. Tushirikiane, tujadiliane. Kama kuna tatizo, hao watoto wakitoka shuleni wanakuwa wakorofi, suluhu au suluhisho sio kuwafungia wasitoke. Tutafute njia mbadala sisi sote namna ya kuwalinda. Na mimi nitaongea na waamini wangu. Sasa kama ni ukorofi, si wanafanyia mtaani? Eti nyinyi mnawaacha watoto wa wanafunzi wafanye ukorofi? Kwa hiyo tusaidiane na wenzetu, kwa sababu wamekuwa wanapata shida hiyo kwamba wakitoka wanafanya ukorofi. Naomba wale wanafunzi hasa wa sekondari ya Rujewa, ni mita 500 tu pale, kuwazuia wasiende kanisani si haki hata kidogo, si haki hata kidogo. Kwa hiyo ninawaomba, kwa sababu sisi tunaamini mtu sio mwili pekee, mtu sio akili pekee. Tukifikiri kwamba mtu ni mwili na akili, kuna hatari ya kumtazama mtu kama mtambo, kumtazama mtu kama kompyuta ambayo unailisha halafu unaanza kuitumia. Binadamu zaidi ya mwili, zaidi ya akili, ana roho, na chakula cha kiroho kinapatikana kwa Mungu. Lazima ahusiane na Mungu kwa njia ya sala. Kwa hiyo nilipenda nitoe ombi hilo, na naomba hasa sisi wana parokia ya Mbarali ambao tunazunguka shule pale, tuonyeshe ushirikiano kwa uongozi wa shule namna ya kuwasimamia wanafunzi hao watakaporuhusiwa kushiriki maadhimisho. Lakini kuwazuia kushiriki maadhimisho kwa kweli ni kuwakosea haki ya kibinadamu, kwa sababu kila mwanadamu ana haki ya kumwabudu, haijalishi anakwenda kuabudu wapi. Asante sana kwa hilo. Mwisho sio kwa umuhimu, napenda kutambua na kushukuru uwepo wenu ninyi nyote kwa upendo mkubwa mlioonyesha, Kwa sadaka mlizozitoa, kwa ushiriki wenu mzuri, wakiwemo na wageni wetu kutoka Kroatia. Unaona wamewafundisha mabinti zetu wanaimba Kikroatia kama vile wameshuka na ndege kutoka Kroatia, sio? Hongereni, nawashukuru sana. Hao ni watu ambao wanasaidia kuwaweka vizuri vijana wetu, kuwajengea mazingira mazuri ya kujiendeleza ili nao kesho waweze kuwa na nafasi katika taifa letu hili pendwa la Tanzania. Lakini pokeeni shukrani zangu ninyi nyote kabisa. Nisingependa nitaje mmoja baada ya mwingine kama ilivyosemekana, muda umekwisha. Na baada ya kusema hayo, nitaomba sasa nimalizie kwa kuwakabidhi certificate au vyeti vya daraja takatifu ya upadre, lakini mwongozo pia wa maisha ya mapadre wanaofanya utume nchini mwetu Tanzania. Lakini pamoja na hiyo nitawapatia alama. Mkiona hiyo mwe mnajua huyu ni padre wa kanisa Katoliki. Ni bendera, no, ni ramani ya Tanzania yenye msalaba au msalaba ulio ndani ya ramani ya Tanzania. Ehe. Hawa mapadre wapa nawapatia mimi bure. Mapadre wengine wote nimechukua, mtakomboa kwa shilingi 10,000 10,000, sawa sawa eh? Kusudi nipate hela ya kuchukulia mingine mwakani kwa ajili ya mapadre wengine wapya. Lakini natamani mapadre wangu wote wanaofanya utume ndani ya jimbo letu wawe na hiyo alama nzuri kabisa kusudi tunapowahitaji, hata kama upo kwenye basi unasogea unamwambia padre, hebu nibariki. Sawa sawa eh? Usianze kuona aibu wifi ama umfi ama padri bako. Asante. Basi nawashukuru sana, kila laheri. Naomba nimalize tu kwa kukabidhi hizi nyenzo. Asante.